Kufikia sasa. Naam.
Nafikiri sahihi ni kufikia sasa hivi au kufikia muda huu.
Sasa. Naam. Naam.
Wajua sasa kimuktadha pale ni kufikia kiwango fulani ama kufikia muda fulani ama wakati fulani.
Wakati fulani.
Kwa hivyo kiuhalisia au kisarufi tunaweza tukasema kufikia leo hii, kufikia sasa hivi. Unajua sasa hapa imetumika kuonyesha muda au wakati.
Naam.
Kwa hivyo kufikia muda huu ama kufikia sasa, waziri wa elimu amezungumzia haya, au kufikia sasa hivi, yani kwa muda wote tumekuwa nao mpaka sasa hivi tunapofika ama tulipofika, basi haya haya na haya yamefanya nini, yamejadiliwa.
Naam.
Nafikiri msemo huo au neno hilo mara nyingi hutumika sana na nyinyi wanahabari.
Naam.
Kwa mfano kufikia sasa, kutokana na hiyo ajali niliyoisikia hapa kwenye West FM kwamba kulikuwa na ajali eneo fulani Busia, na gari lilipata ajali kwa ama lilianguka.
Kule Busia. Naam.
Kwa kufikia sasa majeruhi ni bila shaka.
Kufikia sasa. Kwa hivyo wale wote kwa mwalimu.
Lakini unaposema japo kwa sasa unapoangalia kwa sasa, kumbuka limezoeleka kwa sasa, kwa sasa hapo ni matumizi mabaya ya neno ya neno kwa, bila shaka.
Naam. Kwa hivyo sikuzoea tunataka
Lakini nyewe tumezoea sobure tukazungumzia kuhusu usajili, na unapoangalia neno hilo pia litakuwa sawa kwa maneno yote matatu kwangu ni sawa, japo inategemea ni muktadha au sajili.
Naam. Naam. Ehe. Na hili la hadi kufikia sasa, hilo nalo hadi kufikia sasa, hilo nalizo pengine
Hata mwenyewe
Nadhani huko ni kurudia hadi kufikia sasa, unajirudia.
bila shaka sasa umejirudia ule uradidi sasa kule
Unajirudia.
kuna wengine wanasema kwamba kurudia huku unasisitiza,
kurudia rudia la unasisitiza
Unasisitiza.
na pia ni sawa.
japo sasa inategemea kusisitiza kupi,
Ndio jambo
Naam.
kwa sababu kwa kusisitiza ni kama neno lenyewe linajirudia, neno lenyewe, umbo lenyewe. Lakini unapochanganya maneno mawili tofauti kidogo, na neno hili hadi limezoeleka sana watoto mjini, ati hadi nimepigwa nikaumia, hadi nimelala, hadi wewe maneno mabovu tu ya kutumia pasipo stahili, bila shaka.
Kwa hivyo hadi kufikia sasa ni kurudia rudia.
ni kurudia rudia.
Nilikuwa namuuliza mkwasi mmoja wa Kiswahili akanieleza kwamba unaposema kwa mfano, unapomweleza mpenzi wako kwa mfano nakupenda sana sana, hamna kosa, hamna kosa.
Na hakuna kosa bila shaka, alikuwa sawa yule, alikuwa sawa
Kurudia.
Ndiposa akasema kwamba hata hili neno hadi kufikia sasa unasisitiza. Akatoa mfano huo wa nakupenda sana sana, kwamba neno hili halina kosa. Lakini neno ambalo limewatatiza wanahabari wengi na vile vile waandishi wengi, najua vile vile mnachapisha na kuandika vitabu vingi na mtapatana na maneno kama haya wakati mwingi.
bila shaka.
Naam, ulikuwa unasema jambo mwalimu?
Nilikuwa niseme jambo anaposema hadi kufikia sasa, kama mwalimu alivyosema, mwalimu Suchi, ni kwamba hajakosea, ila amerudia.
Naam.
Na unajua kuna ule urudiaji mwingine ovyo, kama alivyosema. Unaposema hadi kufikia sasa, labda tumepokea maji, mbona tuseme tu kufikia sasa, iko sawa tu. Kufikia sasa, lakini hadi kufikia sasa, hadi nimelala, hadi nikaamka, hadi sasa inakuwa kwamba pia matumizi mabovu ya neno hadi.
Kufikia sasa. Kwa sasa. Na hili vile vile nilikuwa nikizungumza na wale wenzangu waandishi wa habari za michezo wakiorodhesha kwa mfano vile vikosi na nafasi zao kwenye ligi mbalimbali. Akitumia kwa mfano kwa sasa Manchester United inaongoza. Kwa sasa Manchester United inaongoza.
Kwa wakati huu.
Na kwa sasa tunavyozungumza Manchester United japo wacha tutumie kikosi kinachoongoza ni Liverpool.
Kwa muda timu imeshikilia. Tuseme kwa sasa kufikia sasa, tuseme tu kufikia sasa timu inayoshikilia, yani inapangusa na kuondoa uchafu ni Liverpool kwa ajili ya wenyeji.
Nafasi ya kwanza. Hata Manchester City
Shamaliza bwana. Akikupiga mtu mawe basi nitafute.
mtatuonesha maneno.
Bila shaka.
Nitakutafuta. Sawa mtazamaji, nikitumai umenufaika ndio masuala hayo. Najua wiki kesho vile tutakuwa na neno ama maneno ambayo kidogo yanawakanganya waandishi na vile vile wasomaji wa Kiswahili, wapenzi wa Kiswahili, na bila shaka mtazamaji utapata nafasi ya kuiangazia ama tutapata nafasi ya kuiangazia maneno hayo. Na leo basi umearifiwa na walimu wetu kwamba neno sahihi kufikia sasa. Kwa hivyo kuliko kutumia kwa sasa na kuliko kutumia hadi kufikia sasa, Hapo utakuwa unajirudia rudia, tumia kufikia sasa, na bila shaka mtazamaji utakuwa umetumia Kiswahili kizuri tunapoendelea kukitukuza Kiswahili.
Bila shaka.
Awamu hii kama nilivyokufahamisha mapema, tunaangazia sajili mbalimbali, na najua kuna wengi ambao wanajiuliza sajili ni nini. Mwalimu Suchi, pengine tuanzie pale kabla tujaangazia sajili mbalimbali, mfahamishe mtazamaji tukizungumza kuhusu sajili tunazungumzia nini?
Asante. Unapozungumzia sajili ni matumizi ya lugha katika muktadha fulani au tunasema katika mazingira fulani. Kwa mfano unapoangalia katika kwenye soko kuna matumizi ya lugha ambayo inatumika pale na sifa zake. Hiyo ni sajili. Kwa hivyo matumizi yale ya lugha katika muktadha fulani au mazingira fulani
Kwa hivyo kila mazingira yana mazungumzo, lugha yake ya mazungumzo ambayo ni tofauti na lugha ya mazingira mengine.
yana lugha yake na mengine ndivyo.
Naam, asante mwalimu, tuanzie pale. Tunaanzia wapi tukiangazia sajili leo?
Naam, ni kweli kama alivyosema Mwalimu Suchi ni kwamba tunapozungumzia kuhusu sajili fulani kwenye ISIMUJAMII ni kwamba yale tu mazingira, na kwa mwanafunzi pia inakuwa vizuri hasa wakati anapoandika insha yake aweze kuangalia, je, mazingira fulani huwa na mazungumzo yepi? Mandhari fulani huwa na mazungumzo yepi? Na kwa mfano tukianza na sajili yetu ya mahakamani, ni kwamba hapa tunazungumza mara nyingi lugha inayofungamanishwa au misamiati inayofungamanishwa na sehemu za mahakamani au kotini.
Mahakamani
Na tunapozungumzia kwa mfano sajili ya kotini, ni kwamba mwanzo basi huwa na kifungu ama huwa na msamiati unaofungamanishwa na vifungu fulani vya katiba au sheria. Kwa mfano utapata nakwambia kifungu cha nambari 3 sehemu ya A kwenye kitabu chetu ama kwenye sheria zetu au kwenye katiba yetu kinasema hivi. Kwa hivyo mara nyingi utagundua kwamba sajili ya hapa ya kwanza ni kwamba maneno yanayotumika hapa mara nyingi yanaegemea au yanazingatia utaratibu wa sheria kutokana na kifungu fulani.
Fulani. Naam.
Alafu vile vile kuna msamiati maalum. Tunapozungumzia sajili ya kule kule kwamba kuna msamiati maalum, kwa mfano jela, rufani, rufaa, dhamana, vile vile kuna rumande, jaji, hakimu, kuna sheria na kadhalika.
jaji, kuna sheria
Kwa hivyo hapo kuna lugha fungamano, yaani imefungamanishwa tu pale. Vile vile lugha rasmi bila shaka inayotumika vile ni lugha rasmi, sio lugha ya matusi wala sio sheni. Ndio maana tu unakumbuka unapokuwa kwenye mahakamani, endapo mtu tuseme anajua tu sheni, lazima tuwe na mfasiri pale.
Naam.
Lazima aweke wazi. Kwa hiyo mara nyingi ni lugha mbili zinazotumika kule, aidha Kiswahili ama Kiingereza.
Lakini
Kwa hivyo kwa ufupi ndio maana tukasema kuna lugha
kuna wakili alitumia, sijui kama ni sheng ama vile vile ni lugha rasmi ya mahakamani, piki poki piki piki ponki paka.
Yule alikuwa anajaribu kuwasilisha ujumbe kwa kutumia kitu fulani ama mfano fulani.
Naam, lakini si sheria za mahakamani
Na unakumbuka ule jaji akimwambia nini? Bwana wewe hapa ya kitu kibongea yako, wewe nenda moja kwa moja mpaka kwenye hoja. Aliambiwa aende moja kwa moja mpaka kwenye. Kwa hivyo hata ukitumia mfano fulani, mfano
hoja yake.
ambao sio mahakamani, utarejeshwa mahakamani.
wote ambao sio, bado tutarejeshwa. Ndio maana sasa ule urasmi unatokea pale bila shaka.
Mwalimu?
Kwa kuongezea tu ya mwalimu ni kwamba pia lugha ya mahakamani mara nyingi wanatumia msamiati ambao ni kukopa. Kwa mfano tu utatumia neno kama vile amicus curiae, maana yake kwamba huyu ni rafiki wa koti ama rafiki wa mahakama. Kwa hivyo mara nyingi pia wanakopa maneno katika lugha zingine. Pia unapoangalia lugha ya mahakamani ni lugha ya heshima, hasa kwa wale washukiwa wanatumia lugha ya heshima kuelekea kwa jaji.
Naam. Wanamheshimu sana jaji.
Ndivyo
Pia huwa na matumizi ya sentensi ndefu ndefu, kwa kuwa unaona aidha mshtaki au mshtakiwa hujieleza, kuna kipindi anajieleza kwa upana au kwa marefu. Vile vile huwa na lugha ya mfululizo na mfululizo, na pia
mfululizo, ndivyo hasa wakati ambapo jaji anatoa hukumu yake,
Naam.
bila shaka,
huwa hakatizwi kauli zake, yeye anatoa hoja zake kwa njia ya mfululizo moja kwa moja.
na pia lugha ya kuamuru mwalimu,
Lugha pia kuamuru ipo, hasa kutoka kwa yule jaji.
jaji,
Kila ambacho atasema ndicho kitakuwa, hamna kubadilisha mambo.
Ndio ambacho cha
bila shaka, labda kulingana na kesi yako Kwa mujibu wa sheria nambari 4 sehemu ya A, umepatikana na kosa la labda jinai au labda kosa lolote hilo unalokabiliwa nalo kule.
Ndivyo.
Kwa hivyo koti hii imekukuta na hatia inakufunga miaka au itakutoza dhamana fulani au faini fulani, bila shaka.
Naam.
Alafu pia kuongezea kwa mwalimu, kuna pia lugha dadisi, hasa wakati ambapo mkuu wa mashtaka anapomdadisi mshukiwa ila ajieleze zaidi. Ndivyo.
Kwa hivyo tukisalia pale pengine mahakamani, swali hili najua wanafunzi wa sekondari huenda wakakumbana na swali hili wakati wanapoangazia swala la isimu jamii.
Ndivyo.
Umeangazia sifa za lugha ama sajili za mahakamani. Swali hili litaulizwa moja kwa moja ama ikija katika swala hili mahakamani litaulizwaje?
Wanafunzi siku hizi wajua kwamba kuna mtindo wa kuleta maswali ama kutahini umebadilika zaidi.
Utahini, naam.
Utahini umebadilika zaidi. Siku hizi utapata kwamba wanakuambia wewe ni mshukiwa, umeshikwa pale, hebu eleza sifa za lugha ambayo unatumia pale mahakama, kujitetea katika mahakama.
Kujitetea. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi awe makini sana. Ndipo tunasema kwamba angalau aweze kupata kila ambacho tunafunza. Ndivyo. Ndivyo.
Ama labda vile vile wanaweza kunukuu tu, wanaweza kunukuu kifungu tuseme cha mahakamani kimenukuliwa tu, alafu mwanafunzi ameulizwa aweze kudondosha baadhi ya sifa za sajili aliyoisoma.
Ndivyo.
Kwa hiyo mitindo huwa tofauti tofauti kulingana tu na mtahini mwenyewe, bila shaka.
Na ndivyo hivyo. Tuangazie sajili nyingine, na nikitumaini sajili ya darasani. Naam, mwalimu Suchi.
Asante. Lugha ambayo hutumika katika shuleni ama darasani pia huwa ni tofauti zaidi. Kwamba huu ni muktadha ambao ni rasmi, utapata kwamba lugha ambayo inatumika kwanza pale ni lugha ambayo ni rasmi. Alafu kipengele cha pili pia kuna ule msamiati teule ama tunasema msamiati maalum. Kwamba ule msamiati ambao unapatikana katika shuleni hauwezi patikana mahakamani, hauwezi kupata kule sokoni. Kwa mfano tu unapozungumzia msamiati kama vile daftari, mwalimu, mwanafunzi, haya ni maneno ama msamiati ambayo yanapatikana ama imejikita katika shule. Unapozungumzia mambo ya hasara kule unapata kwamba ni sokoni. Kwa hivyo kuna kitu ambacho tunaita msamiati teule ama msamiati maalum. Pili pia ni lugha ya heshima ambayo hutumika pale, hasa mwanafunzi anapozungumza na mwalimu. Kwa mfano, kuna lugha ya kuomba msamaha, ataomba msamaha pale ambapo panastahili. Akitaka kwenda nje, kuna namna ambavyo atajieleza. Kwa hivyo kuna lugha ya heshima anapokuja kwa mwalimu, hata kuomba ruhusa ama jambo lolote, lazima atajieleza kwa njia ya heshima. Mara nyingi huwezi pata mwanafunzi anakuja, kwa mfano tu aje ofisini anieleze kwamba hebu mazee gota, haiwezekani, ni vigumu mno. Anatumia lugha sanifu, ambapo ni pia sifa nyingine ya lugha ambayo inatumika katika shuleni. Iwapo huwezi pata mwanafunzi aje tu kwangu moja kwa moja aseme mazee odijo gota, hamna. Ni lugha ambayo ni sanifu, kwa sababu shuleni huwa tunakuwa na sera za lugha, kwamba tunatumia lugha fulani siku fulani, tunatumia lugha nyingine siku fulani. Kwa hivyo lazima itajikita katika
Lakini kuna wale walimu watundu na wanafunzi watundu watagota kabisa, so wakiwa pale, wakiwa uwanjani pale gota.
haistahili kabisa. Kuna ile heshima inastahili kuwepo baina ya mwanafunzi na mwalimu. Kwa hivyo usipite katika kiwango kile, ni vibaya.
Naam.
Nafikiri mwalimu amedondosha ya shuleni.
Na pengine kabla ya hapo, kabla tutoke kwa haya ya shuleni, umezungumzia kuhusu sajili ya shuleni. Sasa hivi kwa mfumo wa CBC kuna vifaa vingi ambavyo utavipata pengine mtavihitaji pale shuleni.
Naam.
Hivi vifaa ni vya nje ya muktadha wa pale shuleni na huenda vikaletwa pale nyumbani. Sasa ni sajili za pale nyumbani. Sijui hapo inakuwaje kwamba mwanafunzi pengine atakapozungumzia vifaa fulani ambavyo vitakuwa vinatumika hapa shuleni kwa masomo, lakini sio vifaa vya shuleni, pengine vya nyumbani. Pengine wakati mwingine anaambiwa kwamba leta jembe. Unajua sasa jembe tunazungumza sajili tofauti, lakini ameambiwa leta jembe. Watakapokuwa katika mazungumzo wakati kama huo tunaweka jembe vile vile kuwa sajili hapa shuleni, ama inakuwaje pale?
Natarajia kwamba namna ambavyo mwanafunzi atajieleza, hasa kurejelea majina ya vile vitu, itakuwa katika muktadha wa shule, kwa sababu atazungumza iwapo ni vifaa ambavyo vimetoka nyumbani.
Naam.
Sasa vinapoletwa katika shuleni bado vitabaki tu na yale majina, lakini kwa sababu viko shuleni, natumai kwamba atatumia lugha ambayo inafaa. Ndivyo.
Labda kama sijachangia, ningeomba sana labda mwelekezi wetu Papa Hiran Mugaisi aweze kututafutia. Kuna makala ya sajili ya Biashara mahali, kama atatudondoshia kwenye kiwambo alafu tufafanue baadaye itafaa. Naam, nikiachia hayo ni kwamba unapoangalia msamiati wa unaotumika hasa shuleni, kumbuka kwamba pia ni msamiati maalum.
Naam.
Kuna baadhi ya misamiati inayotumika pale shuleni.
Pale, naam.
Na vile vile tukirejelea pia kwenye nyenzo, umezungumzia kuhusu nyenzo mbalimbali zinazotumika pale skulini. Kwa mfano ukatumia jembe na kadhalika. Huo utakuwa tu msamiati ambao utafungamanishwa pale shuleni endapo mwanafunzi ameuleta wapi
Shuleni.
Shuleni, naam.
shuleni, ama hicho kifaa endapo amejenga shuleni kwa wakati ule.
Kwa wakati ule tu.
Ndivyo.
Naam. Na kumbuka labda msamiati unasalia huwa hivyo hivyo tu. Kwa mfano kama ni jembe amekuja nalo shuleni, bado tu itasalia kuwa jembe hata tunapokuja kwenye msamiati wa nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo kimsingi pia amezungumzia kuhusu lugha ya heshima, adabu. Kwa mfano shikamoo mwalimu, au hujambo, au umeshindaje, aidha walimu au wao wenyewe. Kwa hivyo utagundua kwamba lugha ya Sheng haitumiki kwa vyovyote vile. Na ndio maana nimesema kwamba kumbuka kuna mtindo ama mitindo tofauti tofauti ya utahini. Itategemea tu mtahini ameamka vipi. Leo hii anaweza kuletea hata kifungu mwanafunzi. Anaweza kumletea aandike mazungumzo ya sajili ya shuleni.
Shuleni.
Kwa hivyo yeye akaja akatiatia vinginevyo, basi akapoteza alama bure.
Naam. Lakini wanafunzi wetu siku hizi wanatumia zaidi shengi kwenye mazungumzo na vile vile lugha ya kwanza, lugha ya kwanza.
Ni kosa kubwa.
Ndivyo.
Na watakwambia lugha ya kwanza tupo shuleni na itabidi tutumie lugha ya kwanza japo tunatumia kwa kufungamana na pale shuleni. Ulivyosema lugha rasmi, lakini lugha rasmi ya Kiswahili. Mwalimu?
Bila shaka. Na labda tukiangalia sajili nyingine ya biashara.
Kabla mwalimu azungumzie sajili ya biashara, pengine ni jukumu letu kama walimu
Naam.
Naam.
kusisitiza na kuambia na kuelekeza wanafunzi wetu wanapofika shuleni waweze kutumia lugha ambayo inastahili. Hata kule nyumbani wanapowasiliana na wazazi, wanawasiliana kwa lugha ambayo inastahili. Ndiposa wanapokuja shuleni hawatakuwa na matatizo ama matata katika kujibu maswali yao. Na pia katika sehemu hii utapata kwamba nimesema kwamba mtindo ya utahini imeleta shida ama inabadilika kila wakati ama inatofautiana
Badilika.
Bila shaka.
kila wakati. Utapata kwamba wamekuletea kifungu pengine ama wamekuletea kwamba wewe ni karanja mkuu, umepewa fursa ya kuhutubia wazazi wanapofika shuleni. Eleza sifa za lugha ambayo utatumia hasa unapohutubia wazazi. Kwa hivyo maswali yanabadilika.
Bila shaka.
Mwanafunzi ajue tu kwamba hapa mtahini anataka kushika, anataka kufahamu iwapo unajua kwamba sajili utakayotumia itakuwa ya shuleni ama itakuwa ya wapi.
Au bila shaka.
Asante.
Naam. Sokoni, biashara ama sokoni.
Biashara ama sokoni. Tunaweza kuna kifungu hapa, sijui kama mwelekezi amekikuta, kuhusu sajili ya biashara, ningependa kusoma.
Naam. Naam, tumekipata kifungu hicho.
Naam. Ndio. Naam, hewa hapo sasa.
Aha.
Kwa hiyo ningependa labda nani pale Nyango amesomea kifungu hicho na mwanafunzi naye tutazama pale. Kuna Pondamali na kuna Amina, sio? Kwa hiyo wewe Pondamali, mimi Amina.
Pondamali na Amina.
Safi, twende kazi.
Sawa, karibu sawa, wewe ni mama, sivyo? Sawa. Karibu wamama wang'are, mali safi ambayo huwezi kupata popote duniani.
Unauzaje Lorinda?
Bei ni kusikilizana tu, hatuwezi kosana.
Nitakupa shilingi 50, naona ni mtumba.
Mama, hilo rinda ni original kutoka Marekani kwa meli jamani.
Nitaongeza shilingi 10 basi.
Ongeza kidogo, usinunue.
Haya. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mazungumzo haya ni kwamba inaeleza ubora wa nini?
Naam. Naam.
Wa bidhaa.
Wa bidhaa.
Bidhaa
Na siku zote wanasema kwamba sisi kwa kilio wanasema kibaya hata si achia mbali cha kibaya kina mwenyewe.
chajitembeza
Naam,
Ana ujue kibaya kina mwenyewe. Sasa hii rununu tuseme ya Mwalimu Suchi ni mbaya, tuseme ni mbovu, sio?
lakini ni chake, ni yake yani.
ni ya
Sifa atakazo toa ama ipa simu hii, mama yangu.
jipea
Kwa hiyo tunapoangalia kifungu hicho ni kwamba kwa mtazamaji ama mwanafunzi wetu sasa anayekisoma. Kwa hiyo kuna kule kutoa kuongeza sifa, yani kuzisifia zile ama zile bidhaa.
bidhaa.
Kwa hiyo unapoangalia huyu anasema kwamba karibu wang'are, wang'are mali safi.
Wamama wang'are.
Hebu angalia. Huwezi kupata popote duniani.
Ehe.
Mara nyingi hapo
Wakati Mwalimu Suchi nguo zenyewe za mtumba zimerushwa pale. Kwa hiyo nashangaa hivi zile zinazouzwa kwenye boutique hivi hizi ni safi kuliko.
Hivi kuliko huwezi pata kama hiyo.
Kwa
Naam.
hiyo kuna kutumia lugha ya ushawishi. Lugha ya ushawishi bila shaka, ili aweze kufanya nini?
unamshawishi yule mnunuzi ili anunue.
Kununua, hasa kwa kudondosha ubora wa bidhaa.
Kununua.
Kwa anaposema kwamba huwezi kupata popote duniani, Kwa hiyo moja kwa moja anaongeza chuku.
Hata bado anaongeza chuku, anaongeza chumvi katika
Na ndio maana
Huenda si ukweli ndio, lakini ni
maelezo yake. Ni ukweli. Haya. Kuongeza ile
si ukweli, lakini anataka
kumhamasisha tu. Naam.
chumvi ili aweze
kushawishi yule mnunuzi.
Ehe.
kumshawishi yule mnunuzi ili aweze kununua.
Kwa hiyo ni lugha ya chuku pia, chuku pia hutumika bila
Lugha ya chuku.
Ehe.
shaka.
Mara nyingi kaka Fred, nilikuwa sokoni siku moja.
Chuku.
Naam.
Nikasikia wanasema marashi ya mboga, marashi ya mboga. Kwa hivyo mimi naangalia marashi ya mboga haya ni gani? Kurudi nyuma nashangaa kumbe mtu anauza vitunguu. Sasa mama wanaongeza chuku ili waweze kuvutia yule ambaye marashi ya mboga, kwamba yanafanya mboga zinukie vizuri, zivutie kwa yule ambaye anakula ama mlaji.
Marashi ya mboga. Mhm.
Ndivyo.
Ehe.
Na vile vile utagundua pia hapa lugha hii au lugha hii huwa haizingatii ule usarufi. Na ndio maana pale pembeni akasema wamama. Kwa hiyo tunaposema wamama,
Wa
Ni kosa la kisarufi.
kisarufi ni kosa.
Naam.
kosa
Mhm.
Badala yake ni akina mama au kina mama,
Mama. Mhm.
ndivyo.
kutegemea muktadha. Kwa hivyo kwa ufupi hapa lugha rasmi haitumiki popote.
Mhm.
Kwa hiyo ni lugha ambayo utaizungumza kwa ajili ya kuwateka wale wanunuzi au wale wanunuzi sio.
Ndivyo. Ndivyo.
Naam.
Pia tumezungumzia kuhusu ushawishi, tukasema kwamba ni lugha shawishi. Lazima utumie, yaani umshawishi mtu. Kwa mfano, wanaposema kwamba huwezi kuipata popote duniani,
Duniani.
Yeah.
Naam.
kidogo utashangaa. Hata mimi mwenye duka kuu la kuuza maarufu boutique, yeah?
Mhm.
Mimi na boutique huko. Sasa ni nguo gani hizi zenye ubora wa kushinda nguo zozote duniani?
Zangu pale, naam.
Bila shaka. Kwa hivyo lazima
Alafu kisha kuna pia matumizi ya takriri, wanarudiarudia maneno.
Rudia rudia bila shaka.
Nasikia wakisema ni ya leo, ni ya leo, ni ya leo, kwamba ama beba beba beba, wanaweza wanarudia.
Ama beba beba beba.
Na pia ni lugha ambayo matumizi yake ama lugha ambayo inatumika hapa huwa mara nyingi inachanganya ndimi. Utasikia wakisema kwamba hivi viatu vimetoka straight from Japan na haviwezi ruka kamwe kabisa, hata uvikanyaga kwenye maji hakuna haviwezi ruka. Kwa hivyo wana pia changanya ndimi na wanaongeza pia chuku.
Unanikumbusha yupo kuna jamaa anauza, mara nyingi nimemuona kwenye soko anauza beseni na kadhalika.
Mhm.
Kwa hiyo hizi beseni anazipiga
Anazigonga pamoja.
ama anaweka chini, anakanyaga anakanyaga na anaitengeneza na kwambia mama, hii kweli utaikataa? Hakika amini usiamini utainunua.
Kuna rafiki yangu alikuwa
Mimi nilinunua na bado ninayo, na ninunua beseni.
kuna rafiki yangu alifanya mchezo huo Dalmas, namkumbuka yeye alikuwa anauza beseni, kwa hivyo alikuwa anaikanyaga ili kumdhihirishia na kumthibitishia anayenunua kwamba
Inadumu. Naam.
Kumshawishi mnunuzi baba yangu.
kumshawishi kwamba beseni. Lakini siku moja shetani alimwingilia anavyosema mwenyewe, alikanyaga beseni pasuka.
Nafikiri wakati huo mshahara wake ulikatwa bwana. Sababu na imani angetumia ushawishi wa kumshawishi bosi kwamba wana beseni lako bwana, nilikuwa na mshawishi mteja.
Naam, namshawishi lakini nikapasuka.
Alafu hii lugha lazima ikue, itumie lugha nyepesi ili ieleweke na wale wanunuzi.
Mhm.
Huwezi tumia lugha ngumu ambayo hao wanunuzi watashindwa kuelewa.
Mhm.
Ni ile nyepesi, karibia karibia customer, karibia karibia customer, line ya Airtel, utasikia hayo maelezo kwenye soko.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni lugha nyepesi ambayo itaeleweka na yule mnunuzi.
Na pia mwalimu, ni lugha ya maelewano.
Ndivyo.
Maelewano. Unapata yule muuzaji atakwambia kwamba lete kwa shilingi 500.
Naam.
Alafu mnunuzi
Lazima
Mhm.
akasema kwamba
ninazo shilingi 200. Kwa hiyo
kwa hiyo
Ni maelewano.
maelewano, lazima kuna mvutano kidogo pia.
huwa ni maelewano bila shaka.
Naam.
Mhm.
Asante.
Na tuangalie sajili nyingine mwalimu,
Labda tukiangalia sajili ya polisi.
polisi.
Katika kituo cha polisi yale mazungumzo hasa unaweza kupata kwa barabara ama kwenye kituo cha polisi, lugha ambayo inatumika pale ni gani? Unapoangalia katika kituo cha polisi utapata kwamba lugha ambayo inatumika pale mara nyingi ni lugha dadisi. Yule askari ama polisi anaodadisi kujua kile ambacho kilitokea, na pia ni lugha ambayo haizingatii sarufi kabisa katika muktadha ama katika mazungumzo yake. Naam kaka.
Na pia huwa lugha ya maswali. Mara nyingi kuna kule kudadisi dadisi pale kwenye kituo cha polisi. Kwa mfano labda wewe ni nani, unatoka wapi? Vile vile kuna sajili pale, sijui kama mwelekezo wetu ameikuta, lakini hamna tatizo. Kwa mfano nitaisoma hapa, kuna Ali na Ebo.
Ya polisi eh?
Ali, wewe kuja hapa, wewe ni nani?
Naam.
Sema haraka. Kisha Ebo akasema mimi ni
Ameipata mwelekezi wetu hapa. Mhm.
Ali, wewe kuja hapa. Wewe ni nani? Sema haraka.
mimi ni afande, mimi ni Ebo.
Unatoka wapi saa hii? Hapa hakuna sheria.
Samani mkubwa, mimi ni
Mkubwa nani? Wakubwa wako ofisini. Na unaweza tazamia namna ambavyo mara nyingi wao huzungumza. Hawanasoma namna ambavyo tumesoma. Mkubwa wa nani wewe? Wakubwa wako wapi ofisini wewe?
Wana lafudhi yao, wana lafudhi
Kuleta mchezo wewe.
Wana lafudhi yao ambao wanaitumia katika
yao.
Mbona hufuati sheria wewe?
mazungumzo. Mbona ufuate sheria? Wewe kijana mpumbavu sana. Kwa hivyo mara nyingi sifa zao za lugha yao mara nyingi hunipendeza pia.
Na sijui mbona wameegemea lugha.
Tunaweza tukasema kwamba huwa ni lugha ya hutumia lugha yenye ukali au makali fulani.
Ukweli.
Wewe yani ndio maana unamuona huyu Ebo anazungumza akisita sita, akisita sita ama
Akitetemeka.
Naam, naam. Kwa sababu tayari ameogopeshwa.
akitetemeka tetemeka.
Naam. Kwa hivyo ni lugha ya ukali hasa kutoka kwa polisi kwenda kwa mshukiwa, na kutoka kwa mshukiwa tunasema kwamba ni lugha ya upole na lugha ya unyenyekevu pia.
Na pia tumezungumzia awali kwamba mara nyingi hujaa sana maswali, lugha ya maswali.
Naam.
Na kweli unapokuwa kwenye kituo cha polisi, mwingine alisema huko nimeenda kujibu maswali tu, kwa sababu kila sentence ni swali, ni swali.
Ni swali la kweli. Naam.
Haya, ilikuwaje? Mbona wewe ukamfanyia hivi?
Naam.
Alafu mbona mkufanya hivi na kadhalika.
Naam.
Kwa mara nyingi huwa ni lugha ya maswali bila shaka.
Pia unapoangalia sajili hii ya polisi, unapozungumzia mara nyingi hawafuati sarufi. Alafu pia kuna matumizi ya misimu, yale maana ambayo yanaibuka kwa wakati fulani ama kipindi fulani na yanaweza potea pia, au pia akaweka katika lugha ama katika kuendeleza lugha. Mfano utasikia wakizungumza maneno kama vile afande. Huo ni msimu ambao huenda ukapotea ukawa na ukapotea pia. Sasa naam.
Naam.
Na nafikiri kwa hayo tu tunaweza labda tuangazie sajili nyingine. Kesi wetu atupeleke moja kwa moja kwenye usafiri.
Sajili ya usafiri.
Aha, sajili ya usafiri.
Ya usafiri.
Natumai mimi na wewe tumewahi kusafiri, na kama hujawahi kusafiri basi natumai umeshuhudia, hata hivyo umeshuhudia watu wakisafiri,
Naam. Utasafiri tu. Umeshuhudia akisafiri. Naam.
Naam.
hasa wale wanaoishi kwenye stendi hapa mjini.
Naam.
Tumeona, tumeshuhudia namna lugha inavyotumika pale. Kwa hiyo kwa mfano hapa kuna sajili katika muktadha wa usafiri. Tuone kama mwelekezi wetu ataidondosha kwenye skrini au kiwambo hapa. Naam, hii hapo. Kwa hiyo Aziz, kuna mazungumzo kati ya Aziz na Shiku. Kwa hiyo Aziz anamwambia kwamba ingia 46 Adams Mbao Kenyatta Railway Lines, beba beba 46 Adams Mbao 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 Kenyatta Railway Lines. Kwa hiyo kisha Shiku naye akaja, nafikiri Shiku ni msafiri huyo.
Naam.
Namba 8 ngapi? Namba 8 ngapi? Aziz. Mbao mbao ingia blue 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 blue, yani blue mbao, sio?
Naam.
Kisha Aziz akamwambia blue blue anti. Shiku akamwambia sina, sio?
Sina. Ingia.
Shiku anamwambia sina. Kisha Aziz anamwambia je, wewe Aziz sasa?
Aziz anasema ingia 46 Adams Mbao Kenyatta Railway gari beba beba.
Mimi sinako 20, chukua wako tu 10.
Dinga inakunywa inafanya nini? Inakunywanga petroli mzee.
10 mingi, 10 mingi.
Haya, ingia twende, dere imeshona, twende beba beba.
Twende beba mbele. Kwa hivyo tukiachia tu pale pale, unaona lugha inayotumika hapa kwanza ni lugha ya kufianda.
Naam.
Naam.
Shengi, shengi unaona kidogo hivyo.
Kwa wingi tu, kwa ukubwa sana.
Kwa ukubwa.
Naam.
Kuchanganya ndimi. Kwa mfano anaposema ingia 40 40 46 Adams mbao.
46. 46 Adams.
Unaona mbao, mbao ni lugha ya Sheng mwalimu, sio?
Lugha ya Sheng, naam.
Railways beba, Railways beba, Adams mbao, Kenyatta, Railways beba.
Beba.
Kwa hiyo ni ule kuna ule uradidi.
Naam.
Labda tu kule kuradidi kwa kujaribu kusisitiza kauli, sio?
Naam.
Ndivyo.
Namba 8 namba 8 ngapi? Namba 8 ngapi? Unaona kule kuboronga sarufi, namba 8 ngapi?
Naam.
Unaona? Kwa hiyo mbao mbao ingia blue. Sasa blue pale ni
20.
Unapata kwamba ni lugha ya Sheng. Pia wengine tunasema kwamba ni bluu ni 20 kulingana na
Ni buluni 20 ama pesa ngapi?
blue ni 20, naam.
muktadha wa vijana kwamba hii ni shilingi
Naam.
Lugha ya mtaani hiyo.
20.
Naam.
Alafu kisha tena blue nyingine, maana nyingine ya blue ni ashu, hashu.
Na
Hashu.
ashu ni 10 sasa.
Ashu ni ile 10.
Kumbe oh, nina ashu.
Ashu ni 10.
Oh, badala ya 20.
Nina ashu sasa ni 10.
Sasa anadhania anasema kwamba tafadhali nipunguzie.
Nina ashu nina 10.
Blue blue anti kisha sina.
Naam.
Kisha sasa ule Aziz nafikiri ndo sasa manamba sio?
Naam.
Ndo wale sasa ama tunawaita utingo sasa. Ingia ingia 46 Adams mbao. Oh, huyu kaingia sasa moja kwa moja tena kamwendea mwingine.
Mbao Kenyatta Railway gari. Anatafuta mwingine sasa.
Naam.
Sasa kuna mwingine ndo nani sasa, huyu ni Handera.
Ahenda. Mimi sinako 20, chukua wako tu 10.
Handera ndo akasema mimi sinako 20 chukua wako tu. Sasa huyu kaathirika na lafudhi sasa.
Nyumba
Lafudhi ya koko na sinako hiyo ya nyumbani.
Naam.
Naam.
Na naona Azizi anasema pale dinga inakunywanga petroli mzee.
Kisha
Kwa hivyo
inakunywanga.
Anamweleza
mwalimu amesisitiza kwamba kuna kuchanganya ndimi, alafu dinga ni matumizi ya misimu pia. Katika sajili utapata kwamba kuna misimu, neno dinga limetumiwa kimsimu kwamba linakuwepo na linaweza toka ama linaweza endelezwa katika lugha iwapo
Naam.
Bila shaka.
litakubalika na wanaisimu.
Kumi mingi.
Vile vile dere mwalimu ni msimbo.
Ni msimbo pia.
Dere, dere. Sasa kumaanisha dereva.
Dereva.
Dere, dere imeshona, twende twende twende, beba mbele. Kwa hiyo moja kwa moja kama alivyodokeza mwalimu ni kwamba kuna matumizi ya lugha maalum. Kwa mfano 46, ingia twende, ingia twende ni lugha maalum.
Ingia twende, wamebaki wawili. Utasikia katika sehemu za kuabiri magari, utasikia wamebaki wawili.
Baki wawili. Lakini huku kwetu wale utingo wana maajabu kwa kuwa mkiwa wanne watasema ingia ni wanne tu, wanne tu kisha twende.
Naam.
Naam.
Kumbe kwetu.
Ukiwa mmoja tukwambia wewe ni wewe tu mmoja tukungoja ondoka. Kwa hiyo ni lugha ya ushawishi.
Kwa hivyo mara nyingi ni lugha ya ushawishi na pia lugha ya ucheshi pia. Unapozungumza, unaporejelea hiyo sajili, pia lugha ya ucheshi pia.
Jamani, ni
Hasa yule ambaye utingo lazima atumie lugha ya ucheshi ili kuwanasa na
Avutie.
kuwavutia
Naam.
kuwavutia wale wateja.
wateja. Na imani akikwambia ni wewe mmoja tu, ukumbuka kuna sio magari labda ni mawili manne matano.
Naam.
Naam.
Sasa nakwambia ni wewe tu mmoja, kweli utashawishika.
Naam. Naam.
Uende huko kwao, kumbe ni mimi tu, labda na haraka.
Na kwanza wale wajamaa wana tabia fulani.
Nataka nikawie nifike mapema.
Wale wanajaa kwa gari wengi, wenyewe tu kwa wenyewe.
Wenyewe tu, wenyewe kwa wenyewe tu, na
Kwa hivyo unapoona unaingia, mmoja anaondoka.
anaondoka.
Unaambiwa mmoja amebaki. Wanamzaa wale sana.
Kisha wewe unashindwa, mimi niliambiwa mmoja.
Kumbe wewe pekee, wewe ndio wa kwanza na wao wenyewe.
Utawasubiri. Wanataka wasubiri.
Alafu cha kwanza ukishawapa pesa basi wanatulia. Alafu hili swala la nambari, oh, namba 8 2 10, namba Nairobi nilifika nikatatizika sana.
Wanatulia kabisa. Naam.
Sijui Kibera wanaita 46, sijui Kayole 49, sijui unajua kitu rafiki yangu huyu kaka Fred akitoka hapa chini Msikoma anakwenda Mombasa sasa atapata tabu sana.
Kwa hivyo lazima ushike nambari ya gari. Nadhani mchana hatapotea.
Unanitafuta
Mchana hatapotea. Atauliza.
unanitafuta mimi mzee? Ah, ungesema Mwalimu Suchi. Mwalimu Suchi ndio mara.
Mimi siwezi potea, mwenyeji kabisa.
Mwalimu Suchi huyu mara ya kwanza huyu hapa.
Mwenyeji.
Mwenyeji kabisa katika masuala ya usafiri.
Naam, kweli, kwa sababu mara nyingi labda tu wacha sisi pia tutumie lugha ya mtaani, labda tuwachanue watazamaji wetu kwamba wale utingo wanapokuambia kwamba umebaki wewe mmoja na ukaingia, basi usimlaumu baadaye tafadhali, kwa sababu hiyo ni lugha yao ya ushawishi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo utaingia ni labda kwa asilimia kama mmoja hivi ndio unaweza ukaingia kweli na ukabaki ni wewe ukaona kweli, lakini vinginevyo alivyosema Mwalimu Suchi, utaingia alafu kumbe hawa mabwana wamesemezana, yaani
Ni wewe.
Wamesema mmoja anaondoka.
wewe ukiingia ule mmoja atadondoka, alafu unaposikia wamebaki tu wewe mmoja, akiingia hivyo anakuambia wewe keti hapa na anatoka
Anaondoka kweli. Naam.
Anatoka.
kidogo kidogo, kana kwamba anaenda kujikuta bawali au anaenda kununua kitu fulani.
Anatoka.
Kumbe jamaa anajitoa. Wanajua. Sijui sasa hao jamaa kwani huwa wanalipwa ama nini?
Na
Naam, kuna mia hapo.
Wanalipwa kuna kitu wanapata.
wanalipwa shilingi 10, shilingi 30, shilingi 50.
Ili kusanifisha lugha,
Ndio utafuta pia, ndio
Naam.
ili
ujitafuta
Ni kazi.
kusanifisha lugha ya biashara, ili kusanifisha lugha ya biashara pale, unajua kuna ule utingo wa nje.
ni kazi. Naam.
Sasa ule wa nje naye ni kuambia baki moja, afu unadondoka, baki wawili, afu unadondoka. Alafu unajua mkiwa wawili kule nje, mkiwa wawili kule nje atadondoka, sio wawili watadondoka,
Naam.
Ndivyo.
watadondoka mpaka pale gari litakapojaa, na huwezi kujua litajaa vipi ama itakuwaje.
Watadondoka.
Kwa hiyo wewe ni kazi tu, ukiambiwa wawili unaingia. Kwa hivyo ni lugha ya ushawishi, maana amini usiamini, nitashawishika mimi na nitaingia mimi
Kwa sababu utaangalia gari tayari limejaa, kwamba anapodondoka mtu nadhani kwamba anafika pengine kununua kitu.
bila shaka.
Hata mara nyingi utapata kwamba yule dereva yule ambaye yuko pale sio dereva ile gari. Yeye ameshikilia tu. Kunaye dereva sasa kuna wanaitwa mkono, wanajiita wenyewe mkono.
Ameketi kabisa, anangurumisha gari kabisa.
Kwa hivyo mara nyingi utaenda pale kusema gari liko tayari, wanakudanganya.
Mkono. Na pia kuna lugha ya vitendo. Umenikumbusha hili Mwalimu Suchi.
Naam.
Nafikiri hili walimu na wanafunzi huenda wajaambiwa na walimu wao, hili ni hapa kwenye dawati tu, kwamba utaona wale dereva wa mkondo anapokuambia ingia twende twende twende, anashtua kidogo gari
Naam.
Naam.
kana kwamba anaondoka, sio? Kisha mama, unachelewa, hebu ingia gari. Hata bei, ukimuuliza bei, unamwambia hapa mpaka mjini ngapi?
Wewe ingia tu, wewe ingia tu.
Anambia mama, tunachelewesha wale, tutazungumzia ndani, wewe ingia.
Ingia, ingia. Tunachelewa.
Alafu yule dereva wa mkondo anashtua kidogo, kumbe anasonga hapa, atulie pale.
Anasonga.
Wewe utashangaa, vipi tulikuwa tuende tena tukakwaje? Mwambie mama, subiri tu, kuna kitu tunafanya, kuna mtu tumengoja hapa, kuna kamzigo tumengoja. Wewe kwambia hivyo, lugha ya ushawishi.
Kwa hivyo lugha tu ni ya ushawishi.
Huu mzigo haufiki na hautaifika karibuni.
Wanashawishi tu. Ndivyo. Ni ukweli.
Bila shaka.
Tuangazie sajili ya mwisho mwalimu, naona tuna dakika 3-4 hivi tutamatishe
Naomba tuangalie sajili ya maabadani ya sehemu za kuabudu.
Maabadani. Naam.
Kuna tunazungumzia, unajua tunapozungumza tunaweka neno maabadani kwa sababu tunazungumzia kanisa, tunazungumzia msikiti na
Msikiti, naam,
Msikiti.
kadhalika. Kwa hivyo lugha hii ina sifa zipi unaporejelea maabadani? Mara nyingi utapata kwamba lugha hii ni lugha ambayo ni ya kushawishi, ama pia ni lugha ya kushawishi wale waumini, na pia ni lugha ya kutisha waumini. Utasikia kwamba usipotubu hautauona ufalme wa mbinguni.
wa mbinguni.
Maana kwamba wanakutishia pia. Na pia unapoangalia sajili hii pia sifa ya lugha ambayo inatumika katika maabadani kwamba mara nyingi kuna marudio ama takriri, kwa maana ya kusisitiza ili waumini waweze kupata ujumbe. Na pia kwa kuzingatia tu kwamba mara nyingi sajili hii hurejelea vifungu vya Biblia. Watanukuu vifungu vya Biblia ama vifungu vya Korani, ukirejelea kitabu cha Mtakatifu Luka mlango fulani. Pia ukiangalia pia sajili hii kuna matumizi ya miondoko na ishara. Hasa kuna wakati wa kubeba mikono, tubebe mikono juu. Pia kama matumizi ya ishara, tupige magoti, hasa kanisa nyingi tupige magoti.
Tupige magoti.
Nitazungumzia ile kanisa yangu ya Katoliki. Kila mara mnapiga magoti na kusimama. Miondoko ya ishara na kupiga ishara ya msalaba. Hizo ndizo tunazungumzia pia ishara katika sajili hii. Naam, kaka.
Aliomba mtumishi wa Mungu majuzi kule Homa Bay, sijui kama lugha yake vile ni sajili ya kanisani, sababu lugha nzito ya kutisha kweli kweli.
Naam.
Sijui ndo kutisha unavyosema kwamba utatishwa na lugha nzito.
Kusema kweli nilisikia yale maombi mpaka hata mimi mwenyewe yalinitisha karibu yaniangusha. Ni kusisitiza tu, manake walikuwa karibu na rais, kwa hivyo wakaona wasisitize kabisa rais afahamu kwamba wamemwombea maombi yake ameweza kufika mbinguni.
Lazima rais angejua hapa.
Yaani lugha ya vitisho bado.
Naam, nafikiri mwalimu tayari ameshazungumzia asilimia pana, ndio maana ananiambia hapa, kaka Fredi, mjazungumzia kuhusu sajili ya bwana hawa ni wale mabwana. Alikuwa amesubiri sana alikuwa amesubiri
Sajili ya
sajili ya Sheikh.
Naam.
Tunaweza gusia kidogo tu, kidogo tu.
Sajili ya Sheng mara nyingi.
Huyo ni mhubiri wa kanisa la Tol, kanisa la
Huyu mwimbaji yule anaimba sijui Yesu afanye nini huyo.
hapana, huyo aimbe bwana. Anasema kwamba anatupata mbashara tuzungumzie japo sasa pale pale Maabadini alikuwa amepapata, lakini ananiambia kwamba mimi napenda Maabadini tu na hiyo sajili ya Sheikh.
Yes.
Asante Sheikh.
Sasa Sheng inatumiwa na vijana mara nyingi ya. Lugha ya Sheng.
Na ananiambia kwamba nafikiri kuna hoja alikuwa anajaribu kutoa, ni kwamba wakati mwingine kuna baadhi ya mandhari ya kanisani ikakupasa ukatumia Sheikh.
Naam.
Naam.
Sheng, naam.
Ni kweli, kwa sababu tunapoangalia baadhi ya sajili, kwa mfano kuna baadhi ya sajili ambazo zinakubali ama kuna uwezekano wa aidha kutumia lugha rasmi au hata lugha ya Sheng kutegemea mandhari.
Lugha ya Sheng.
Kwa hiyo hii inategemea mandhari. Kwa hiyo
Ndipo tunazungumzia swala la sajili rasmi na sajili isiyokuwa rasmi.
bila shaka.
Naam, pale kanisani eh?
Naam. Kanisani, naam.
Kwa mfano vijana, labda ni vijana, unazungumzia kuhusu vijana, lazima uende nao pige Sheng kama unavyosema wenyewe, ili wavutie bila shaka.
Naam. Wavutie kanisani, watakuja, watafurahia kanisa kabisa. Ndiposa kama sasa ni mhubiri utaangalia unazungumza hadhira yako ni ipi. Ndio maana kitu kizuri pia ujue hadhira yako ni ipi. Unapozungumza na vijana lazima utaongeza lugha ya Sheng ndiposa uweze kuwavutia. Wanasema kwamba unapotumia lugha ya Sheng kuna ujumbe fulani ambao pia unajaribu kuficha ili wengine wasionekane ama wasiujue ama wasifahamu kile ambacho unazungumzia. Naam.
Safi, anasema kwamba anawasalimu washirika wake wa kanisa la Tol Salvation Army Tol. Salvation Army Tol Co. Anasema kwamba msalimu.
Huko ndio mimi kuona ukicheza sana mwalimu.
Sijacheza mimi.
Okay, mwalimu.
Sasa wewe kucheza kupi kwanza?
Ni swali, okay. Kanisa lako kumchezea Mungu.
Mimi kanisa langu lipo Kiminini. Kanisa langu lipo Kiminini, inaitwa Kiminini Salvation Army Kiminini Township.
Naam.
Ukija kule aise, mimi ndo meneja wa ngoma bwana, ndakupigia ngoma sawa sawa ufurahi.
Anacheza kama rafiki yangu aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga huyu
Hata mimi nimemuona.
mbinu moja ya kucheza moja,
Naam, naam.
uweke wimbo upo wa kuabudu wa kusifu, wimbo wote anatumia tu Mbinu moja ya kucheza.
Mbinu moja.
Na naomba mwalimu tutamatishe. Najua weekend kesho tukipata nafasi bado tutakuwa tukiangazia sajili zaidi, sajili lugha ya Sheng tutaanzia pale. Jua rafiki zangu vile vile kama vile Viano hapa natamani sana sababu ndo nafasi yake hiyo. Viano huzungumza hapa lugha nyingine ambayo huwa sielewi kabisa, lakini ndio hivyo.
Ndio.
Mwalimu, tamatisha upande wako, na najua kuna wengi ambao pengine watataka kuzungumza nawe baadaye kwa maswali mengine ama maswala mengine nje ya hapa studioni, uweze kuwasiliana nao na vile vile uweze kuwafahamisha watakupataje baada ya kipindi hiki.
Naam, mimi kabisa nashukuru na ninapongeza nimekuwa hapa leo, na tutaendelea kuzungumzia masuala ya lugha ya Kiswahili. Kiswahili ni kitamu. Mara nyingi mimi huambia wanafunzi kitamu, kitamu zaidi, na Kiswahili ni chepesi ukikipenda. Kwa hivyo kutoka hapa tunaweza wasiliana na wewe kwa nambari ya simu 0718391833, 0718391833. Ukipigia saa yote niko tayari kushika simu. Usiku, mchana, niko tayari.
Hata saa 8 usiku.
Hamna neno kule nyumbani.
Hata saa 8 usiku.
Hata sana usiku nitashika. Hamna neno kule nyumbani.
Yeah.
Lengo lako ni fiche, najua.
Nifiche. Naam.
Mbona wakupigia saa 8 usiku?
Saa yote ile kwa kuendeleza masuala ya lugha.
Sasa simu kama ni biashara, wewe
Simu ni ya biashara.
Saa 8 usiku.
hata kama ni biashara.
Hamna makosa.
Naam.
Inalingana namna nani unaishi na yeye na makubaliano ni gani ya mkataba katika ndoa.
Wajua huyu nimemwona kwa jicho la nne, wale ni wale wakipokea simu zaidi ya, yani simu zao zaidi ya saa.
Naam. Zaidi.